Bwana mmoja anasema man waa tarikhan, man waa tarikhan, mwenye kujua vizuri historia, afadha a'maran ila umrihi, anaongeza umri katika umri wake. Man waa tarikhan, mwenye kujua vizuri somo la historia, somo la historia, historia tu hata ya Dar es Salaam, nenda kasome historia ya Dar es Salaam, kasome historia ya Ilala ilikuwaje zamani, historia ya Kisutu, ya Pemba, ya kwetu Kisiju, historia ya nchi, historia ya dunia, thakafatun amma. Tumeelewana? Pitia pitia sana historia. Taka kumjua Firauni ndo nani Firauni? Nenda kamsome Firauni. Iram, Iram ndo nani? Thamudi ndio nani? Irama dhatul imad. Mbele allati lam yukhlaqu mithluha. Mungu anasema kulikuwa na Iram, hiyo ni mtu mmoja akaja na kabila lake na jamii yake anaitwa Iram. Walikuwa na ngome kubwa. Mungu mwenyewe anasema hajapata kuumba mfano wa mtu kama huyo. Nyumba kama hii anajenga mtu peke yake. Nyumba kama hii anajenga peke yake, hataki kibarua, hataki chochote. Kuna Thamudi, wa Thamuda alladhina jabu sakhara bilwadi, kukaja baada hawa wakaja Thamudi, watu na wao. Thamudi wao ndio balaa kubwa. Wao jabu sakhara, walipasua majabali kwa mikono. Yaani hakutaka nyundo, hakutaka kisu, hakutaka patasi, sijui mnahitaji Tindo, hakutaka kisu.
Tindo.
Yaani akitaka kukaa kwenye jabali kubwa hivi, kucha zake zinamtosha kulitindua lile, akatengeza chumba, anatengeza sitting room kwa mikono.
Allahumma salli ala.